Baada ya kufungua Adobe Photoshop itaonekana hivi. Nafungua naweka nafungua. Baada ya kufungua new project, basi mimi naenda kuweka text editor ambayo nitakuwa nafanyia kazi, ambapo ukibonyeza file ukafungua ukaweka new, itakuja kitu cha namna hiki, ambapo hapa utachagua aina gani ya picha yako itaprintiwa sehemu gani. Kwa hiyo mimi nachagua international paper. Baada ya hapo nachagua A4 au A3 na set millimeter au centimeter na set width, resolution and size. Kipengele hiki tutakuja kukiangalia siku nyingine. Kwa hiyo mimi hapo nabonyeza okay. Ikishafunguka naenda kuweka picha yangu ambayo naenda kuibadilisha kuwa kuibadilishia background. Baada ya background nabonyeza file. Kuna njia mbili za kuweza kuingiza, kuinsert au kuimport picha kwenye Adobe wakati kwenda kuedit. Kwa hiyo nabonyeza file. Ya kwanza tuna place the link, na baada ya pili tuna open. Kwa hiyo place the link una place hivyo hivyo kama ilivyokuwa bila kuifanyia editing yoyote. Kwa hiyo mimi na place link hapa inanipeleka direct kwenda kuchagua picha yangu ambayo nataka nibadilishe background. Kwa hiyo nikichagua hapa nika place, ina maana picha inakuja direct kwenye text edit. Kwa hiyo ila mimi hapa sitaki niilete, sitaki niweke hivyo. Kwa hiyo hii naifuta, naenda kuiweka open. Kwa hiyo nikiopen na yenyewe inakuja sehemu yake. Kwa hiyo naweza nikaiedit kabla sijaingiza. Kwa hiyo naibonyeza. Baada ya kuibonyeza, kwa hiyo editor yangu hii hapa, alafu picha yangu imekuja hapa. Kwa hiyo baada ya hapo kuna version nyingine za Adobe kwenye kuiselect. Ina maana mimi nataka hapa nibadilishe background, nitolee background mtu huyu, nimtolee background. Kwa hiyo naweza ukatumia njia ya kama ifuatavyo. Ya kwanza tuna select, tunabonyeza select quick selection tool hapa, quick selection tool. Kwa hiyo kwenye quick selection tool hapa itakupa option za kuweza kubrush, kukata, kufanyaje hapa. Lakini hapa kuna kuongeza, hapa kuna kuongeza ile selection yako, hapa kuna kupunguza selection yako. Lakini ukija hapa kuna sample whole layer, kuna enhance, head, alafu na hapa kuna select object, hapa kuna select and mask. Kwa hiyo mimi nabonyeza select object. Kwa hiyo nikiselect object yenyewe automatic ita select picha au ita select object ambayo itakuwa inaonekana kwenye picha. Kwa hiyo nasubiri hapo, ina select. Baada ya kuselect nabonyeza Q kwenye keyboard kuangalia sehemu ambayo itakuwa haijaselectiwa. Kwa hiyo kama itakuwa haijaselectiwa naweza nikaongeza kupunguza hapa au nikaongeza hapa. Baada ya hapo mimi nakuja naweka hard mask hapa, hard mask. Kwa baada ya hard mask nabonyeza move to. Kwa hiyo hapa naweza nika control nikaibeba, nika control right left click nikaibeba picha yangu. Kwa hiyo baada ya hapo na hii picha naenda kuipeleka kwenye project ya kwanza. Kuipeleka kwenye project ya kwanza naibeba, alafu naipeleka kwenye project ya kwanza, kisha yafika hapa naachia picha inafanyaje? Picha inapotea. Kwa hiyo hapa naweza hapa na zoom picha yangu na zoom. Kwa hiyo hapa naweza nikafanyaje? Na tick ili ikae hapa. Baada ya hapo sasa naenda kuibadilisha background. Background naenda kuwekea hapa, naweka solid color. Solid color nachagua background nyeupe, njano, blue, black, ipi yote ile ambayo nitaichagua. Assume nimechagua hii hapa. Baada ya kuichagua hapa nakuja na bonyeza layer hii, naibeba layer hii naipeleka chini ya picha yangu. Ina maana hii layer iko juu ya layer hii, kwa ndio maana inaonekana hivi. Kwa hiyo naweza nikasema hii siipendi, hii background sijaipenda, nabonyeza, nachagua ambayo nafanyaje, naipenda, ambayo na assume napenda Napenda hii hapa. Kwa hiyo naichagua. Baada ya hapo, baada ya kuichagua tayari nitakuwa nimeshamaliza kuweka background. Lakini background unaweza kuweka automatic kama picha nyingine, yaani picha ukaiwekea background. Kwa hiyo baada ya hapo mimi narudi kwenye file langu kwenda kuleta picha nyingine ili niweze kuifanyia kama background. Naangalia nilipo isave picha ambayo naenda kuiwekea background. Assume nimechagua picha hii ya mawingu, naibonyeza na yenyewe inakuja sehemu yake, na hii kuibeba, wanakuambia kuibeba ni lazima uiduplicate layer hii hapa. Kwa hiyo nabonyeza right click na duplicate layer, yes, nasema yes na duplicate, alafu hapa naweza nikaibeba, au unaweza ukabonyeza move tool ukaibeba hii layer yangu nikaileta kwenye layer ya kwanza. Nikishaileta hapa na enlarge layer yangu na enlarge. Baada ya hapo na move layer hii naiweka chini, alafu picha yangu itakuwa imeonekana, picha yangu itakuwa inaonekana kwamba huyu mtu alikuwa amesimama hapa. Baada ya hapo na tiki na select picha yangu, na move kwamba alikuwa amesimama hapa, au na hapa na move, na select layer, I move. Asante kutazama na kuendelea kutufuatilia tutakapokuwa tuna post baadhi ya series, na kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video na kupata notification ambapo tutakuwa tunaposti video zetu. Asante.